Wa kuidhinisha kutimuliwa kwake afisini. Tobias Chanji amekuwa akifuatilia matukio hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Rasharasha za hapa na pale hazikuwazuia wafuasi waliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kujitokeza na kumsindikiza katika afisi za Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Si mara ya kwanza Sonko kutembelea afisi hizi, ila awali alikuwa akirejeshwa kwa kukosa stakabadhi zitakikanazo. Leo mambo yalikuwa tofauti, akiingia kifalme katika afisi hizo ambapo refa wa kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa Agosti 9 Mombasa, Swalha Yusuf alikuwa tayari akimsubiri. Na baada ya dakika 15 Sonko alijitokeza akiwa na cheti chake sako kwa bako na mgombea mwenza Ali Mbogo na mwenyekiti wa chama cha Wiper Ali Chirau Mwakwere.
Masupporters wetu, Mwenyezi Mungu ametufuta yale machozi tulikuwa tunalia pamoja, machozi ya dhuluma, machozi ya kuonewa. Huu ni mwamko mwingine kwa Mombasa, na ningependa kusema kwa sababu ya masaa kwa supporters wetu wote, tukue na kampeni zenye amani, tuache ile siasa mbaya ya kugawanya wapwani.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa process yetu imeenda vizuri, tumekuwa cleared, tumepatiwa certificate, tuko nao kwa mkono. Kwa hivyo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa katika ballot.
Kwa niaba ya chama cha Wiper ikimwakilisha party leader Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tunawapongeza sana nyote na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mtihani mgumu ambao Mheshimiwa Sonko na Mheshimiwa Mbogo wamepitia.
Japo Sonko aliepuka swali la ikiwa watajiunga na wanaazimio waliokuwa jijini Mombasa, alisisitiza kuwa yumo kwenye muungano wa Azimio na kuwaonya wapinzani wake.
Uongozi wangu na ndugu yangu na chama chetu cha Wiper na Azimio, tutahakikisha tunaunganisha wapwani wote. Vile pwani iko itaendelea hivyo, na mimi najua Mwenyezi Mungu atatupatia ushindi.
Na tunawaambia opponents wetu, hata zikiwa zimebakia siku 26, wanajua Mbogo na Sonko ni kiboko yao. Let them watch the space. The 26 days are more than enough. Even if we were given a week, tutawaonesha cha mtemakuni. Mombasa iko na 30 wards, iko na 6 sub-counties. So if you divide 6 sub-counties by 25 days, we can do 4 meetings per constituency.
Na huku ikiwa imesalia chini ya siku 26 pekee, Sonko akahoji kuwa yuko tayari kwa kipute na kuwa atatia bidii ya mchwa katika kampeni zake kuhakikisha amekinyakua kiti cha ugavana wa kaunti ya Mombasa.
I think they'll understand us also. The court battles we had, the IEBC cases we've been having, and I want to repeat myself, we thank God for this big victory, because this to us is like victory already. This is like winning already. So, but we are going to campaign. Tutajaribu ku structure our campaign calendar na zile masiku ambazo zimebaki. At least we can do 2 days per constituency or a day per constituency.
Furaha ikitanda Mombasa, jijini Nairobi ilikuwa ni kuonyeshana ubabe wa sheria haswa katika mahakama ya upeo pale ambapo mawakili wake walikuwa wanatumia mbinu zote kuhakikisha uamuzi wa mahakama ya rufaa ya kutimuliwa afisini kama gavana wa Nairobi imebatilishwa, huku mawakili hao wakimtaka jaji mkuu kujiondoa katika kesi hiyo kutokana na semi zake za awali kwamba gavana aliyefurushwa hafai kuidhinishwa kuwania. Hivi basi ndio safari ya Mike Mbuvi Sonko akiwa na mgombea mwenza Ali Mbogo imeanza kuelekea tarehe 9 Agosti. Tobias Chanji, KTN News, County.
Na hatimaye mwanamume mwenye mbio zaidi barani Afrika Ferdinand Omanyala amefanikiwa kuondoka nchini jioni ya leo tayari kwa mkondo wa mbio za mita 100 za mashindano ya ubingwa wa dunia yaliyopaniwa kufanyika alfajiri ya Ijumaa hii mwendo wa saa 10.